Taarifa ya kuungua moto nilipata kupitia kwa jirani yangu ambaye alinifahamisha, nami nilikuja, sikai mbali na hapa ambapo pana ili tukio. Na huu moto nilipokuja hapa ulikuwa umewaka sana. Taratibu za kuwatafuta fire zilifanyika, lakini sehemu kubwa sana namba zilikuwa hazipatikani pale mwanzo. Lakini bahati nzuri mwananchi mmoja mwema akawapata fire na akawafahamisha. Nilipofika hapa kwenye tukio anasema kijana aliyekuwa anaishi humu ndani walikuwa wanaishi watatu, mwenye nyumba mwenyewe na hao vijana wawili. Sasa huyu kijana ambaye alikuwa anatoa maelezo kwangu mimi anayeishi humu ndani alikuwa anaoga. Kipindi hicho chumba ambacho kimeungua au kilikuwa kimetoa hiyo shoti ni shoti. Aliporudi alikuta unawaka moto kwa kile chumba ambacho yeye mwenyewe alikuwa amewasha na ametoka. Hivyo alipojaribu kufungua mlango hakufanikiwa kufungua. Kwa hiyo yule kijana alichofanya alichukua nguo zake na kuondoka, akaja hapa nje.
Mimi nilikuwa zangu nyumbani nimetulia, naona moshi. Yaani ulipozimika umeme, uliporudi majumba mengine yanawaka, mengine hayawaki. Mara tunaona moshi mzito, ndio nikakimbilia. Nilipokimbilia hapa nakuta nyumba ishaanza kuungua moto. Tukawatafuta fire yao, namba zao zikawa hazipatikaniki. Ikawa sisi tumesimama tu tunatabika, hata tuwapigie askari, tuwapigie wa TANESCO. Bahati nzuri kuna mama anaitwa Mama Kibela akawapigia akawapata. Ndio kuwapigia simu ndio waliofika, lakini wamechelewa.
Kwenye nyumba kuna mtu yote ambaye alikuwa anaishi?
Wanaka akikaa mwenye nyumba na watoto wawili wa vijana wawili ndio walikuwa wanaishi hapo.
Kwa hiyo wakati tukio limetokea walikuwa ndani au walikuwa
Mmoja huyo anasema alikuwa ndani, mmoja alikuwa anaoga maji. Alipoona hivyo, baada ya kutokea hiyo shoti, akapita na kiroba chake cha nguo akatokea zake nje. Lakini ni shoti itokea kwenye chumba cha umeme, ya shoti ya umeme. Umeme chanzo umeme ambao wanakata wanarudisha, wanakata wanarudisha. Ndio shida. Ni shida, chanzo ni umeme. Hakuna chanzo kingine. Hamna leo kuchezea, labda alikuwa na mtoto anachezea kiberiti, umeme tu.
Hii ajali ya moto imetokea kama majira saa 1 hivi. Chanzo mpaka sasa hivi hakuna anaojua tu, kwa sababu kuna mamlaka za kuhusika nyingi za kutoa ufafanuzi juu ya chanzo cha moto, lakini situation ndo kama hivyo unavyoona. Bahati nzuri ya fire ashafika, wanafanya jitihada zao za kuokoa moto usipate athari nyumba zingine, kwa sababu kama unavyoona hizi nyumba zipo karibu karibu. Kwa kama ingekuwa imeendelea muda mrefu sana, nyumba zingine zingeweza kushika moto.
Tulipata tukio hili la wito wa moto wa nyumba majira ya saa 1:34, saa 1:30, saa 1:35 tulianza safari ya kuja huku. Tumefika huku saa 1:41. Kwa hiyo tumefika huku tumekuta moto upo katika hatua ya mwisho, kitabu tunaita full developed, yani nyumba yote ilikuwa imewaka moto. Kwa hiyo jitihada ambazo zilifanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na kikosi cha bandari, tumefanya kuzima huu moto ili usiweze kusambaa kwenye majumba mengine. Kama ambavyo mnavyoona, moto huu katika hatua hiyo ya full developed ulikuwa unaweza kusambaa kwenye majumba mengine na kuweza kuleta athari kwa wananchi, kwa maana ya mali zao, hata wakati mwingine kwa maisha. Kwa hiyo tumefika hapa tulikuwa na kazi hiyo kubwa ya kuzima huu moto ili usiweze kusambaa kwenye majumba mengine, tukishirikiana na kikosi cha bandari na pamoja na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya hii ya Mtwara na mkoa huu wa Mtwara. Mpaka sasa sijapata taarifa yoyote ile ya kitu ambacho kilikuwa kimeokolewa. Chanzo cha moto mpaka sasa hivi ni hitilafu ya umeme.
Yaani labda unaweza ukafafanua ilikuwaje hii.
Kwa kitaalamu huu moto ulianzia juu. Kwa hiyo moto unaoanzia juu kidogo unakuwa una changamoto, kwa maana ya unawahi kusambaa haraka ukiangalia na nyumba hii yenyewe, kwa maana ukiwa na ceiling board na mbao, moto ukianzia juu unawahi kusambaa haraka. Kwa hiyo moto huu ulikuwa ni hitilafu tu ya umeme ambao ulikuwa umeanzia juu kwa maana ya kwenye dari, kwa ndio maana uliweza kusambaa kwa haraka mpaka sasa tunapata taarifa moto huu ulikuwa katika hatua ya mwisho ambayo tunasema full developed stage.
Hata ukipiga hapa sasa hizi, kama kuna changamoto yoyote ile inapokelewa Masasi. Kwa Masasi sisi wanatupa taarifa on the spot. Kwa hiyo haiwezekani namba upige isipatikane, kwa sababu ile inajitafuta, inatafuta sehemu hakuna changamoto kwa watu inapokelewa. Kwa hiyo namba ile haiwezekani ukapiga alafu ikawa haipatikani. Yani itakona itaita tu wilaya nyingine. Ndio ile namba jinsi utaratibu wake kwamba ulivyokuwa.